Ndio uamini baba, kwa sababu ni maisha tu kama maisha mengine, umeona? Na kama unavyoambiwa kuzaliwa mwanaume sio jambo la kitoto. Ila basi tu inatokea mtu unakuwa unatoka unafanya mishemishe mbili tatu, si unajua mambo ya vituoni vituoni.
Yaani mwanangu ndio hivyo yani huwezi amini mwanangu. Yaani siku ambazo hujakuwepo hapa ni mwanangu nimejisikia mnyonge kinoma noma.
Umeona?
Yeah.
Lakini kitu kimoja ambacho nilikuwa nakiwaza sana kule polisi, na muda mrefu sana sijaenda kumwangalia Ana shule. Kwa hiyo nataka nifanye mpango siku mbili hizi tatu niende nikamuone.
Ila kusema kweli kweli mwanangu. Lakini unajua hapa sasa hizi mwanangu unachohitajika kuwekea uangalizi mkubwa sana mwanangu. Kwenye hizi kazi zetu hizi inaweza ikakuumia mwanangu ukateseka na dunia mwanangu.
Kweli ni kweli, ila cha kufanya unajua nini? Bora bebe leo tulale ili kesho tuanze mission.
Leo mwanangu na bonge la mishe. Na nimekuita hapa kwa sababu najua ndio ndugu yangu. Bila wewe mimi siwezi kufanya chochote, umenielewa? Yaani leo kuna bonge moja la mishe la kuvunja duka usiku wa leo. Umenisoma? Oya. Vipi kwani?
Yaani mwanangu, nimekaa hapa lakini mawazo yangu hayapo kabisa.
Kivipi yani?
Jana si nimetoka kumwangalia Ana shule. Yaani kiukweli mpaka pointi hapa nakumbuka mbali sana. Sielewi yule mtoto ataishi vipi. Sielewi mwanzo wake mpaka mwisho wake.
Yaani mwanangu ile swala dogo. Mimi nikifikiri labda unawaza umefiwa. Swala la kumsomesha mtoto swala dogo. Yaani tukishapiga imishe moja tu kila kitu kimekaa sawa. Umenielewa? Cha msingi wewe toa maamuzi sahihi. Tunakwenda tuendi.
Unajua nini? Weka vipi twenzetu? Kwa sababu kama maisha yenyewe usiku wa leo sina jinsi, lazima nifanye ili mdogo wangu asome. Kwa hiyo mwanangu, wewe usiwe na wasiwasi na mimi.
Vipi?
Hii somo la kwanza wala somo la pili.
Barida.
Haina noma.
Mimi nimekuelewa. Hamna shaka mwanangu, vitu vyote mimi nimeviandaa.
Haina noma.
Mimi nitaenda, yaani hapa cha kufanya tukitoka hapa naenda kucheki location fresh nini usiku sisi kama kawaida mida ile ile.
Poa mwanangu. Moja sana.
Fresh.
Hiyo wewe ndo rafiki yangu. Sina kazi nyingine ya kufanya ili yule mtoto asome.
Wewe unacheki hata mimi maisha mazuri nimeyapatia wapi bwana? Mimi napiga nikirudi maskani naangalia maisha mengine, umenielewa?
Hivi Sergeant, unadhani aliofanya hili tukio ni yule yule ambaye tulimwachia?
Mtuhumiwa au mhalifu siku zote dhidi ya swala walilongea. Mimi nadhani cha kufanya, ana uwezo wa kuwa mtu yeyote anaweza tufanye upelelezi juu ya swala hili, lakini atakaye kamatika juu ya swala hili basi.
Sasa Sergeant, tunafanyaje kuhusu hili swala?
Oya. Oya. Eh. Oya vipi mbona sikuelewi?
Vipi?
Swali nashangaa uko kimya afu hata ujishughulishi leo sikuelewi mwanangu.
Vipi ushamaliza?
Bado si ndio hii unaiona?
Mwanangu, yani mimi siku zote ni mtu wa mawazo. Unajua mwanangu, kazi tunazofanya hizi hatari sana mwanangu.
Hivi wewe pata picha siku wananchi wamekung'ang'ania, unadhani kuna nini?
Yaani mwanangu nishajitolea mwanangu. Yaani chochote kitakachotokea, au sio? Mimi niko tayari. Ila vipi mbona uko zii sana kama mocho ali mwanangu umenyamaza kimya.
Je, mwanangu? Sajobi wewe ni mwanangu sana. Unafanya kazi za hatari ili mdogo wangu aje aishi maisha mazuri. Sababu yani haya mambo haya mwanangu, ifikie stage tujifikirie kuhusu hizi habari hizi. Unajua nini mdogo wangu? Sio kwamba mimi sijaja kwa makusudi. Lakini kazi pamoja na majukumu mengine ndo amenifanya mpaka mimi sije kukuangalia. Lakini usijali, tupo pamoja. Hapana mdogo wangu. Mambo mengi na unajua lazima nitafute pesa ili wewe usome. Kwa usijali, tupo pamoja, sawa? Sawa? Basi ngoja nikubebeshe kidogo. Maana umenuna. Unaona raha? Unaona raha? Sasa sikiliza. Shika hela. Mimi ngoja niwahi nyumbani. Weekend inayokuja nakuja kukuangalia. Sawa? Usichukie. Yaani weekend inakuja mapema sana mimi nimefika. Haya, msalimie ticha yako.
Sawa, kuongeza 1000. Okay, taja namba
0719
0719
44
44
80
80 74.
74.
Habari za saizi dada?
Salama za kwako?
Nzuri za kazi.
Nzuri, karibu.
Asante. Nahitaji kutoa pesa
Kiasi gani?
kama 500,000.
500,000. Ya unaweza.
Dada, nimepata.
Haya, nashukuru.
Mimi nadhani kila kitu kinaenda sawa.
Kea sana siku hizi, yani mambo magumu kinoma. Mimi mwenyewe ndo, yani mimi ndo mzawa hapo nafanya shughuli nategemea, lakini safari hii mwanangu mimi nimechoka.
Mwanangu, yani siku dumu. Isiku au sio Kipunje?
Mimi nimepata dili.
Hmm?
Nimepata issue.
Kwa Kipunje acha kuzingua mwanangu wewe.
Sasa kwa mzee mmoja pale ana na mzigo ndani ana kesi kubwa sana.
Sema Kipunje mwanangu, ngoja nikwambie kitu au sio? Sisi tumekaa hapa tuna discuss, tunaumiza vichwa kuhusu madili, kumbe mwanangu Kipunje unadili mwanangu.
Ah, wewe mzee ana kama eneo gani mwanangu?
Mzee anakaa hapo maeneo ya kati tu.
Wewe mimi nakukubali, wewe si Kipunje mbabe.
Kipunje mbabe unanielewa?
Mimi ndo maana nakwambiaga kila siku issue zako ziwe za kibabe. Sio unakuja tuzinguane hapa.
Mimi na uhakika.
100%.
Yaani 200 kabisa.
Ah, sasa oya, sikiza nikwambie au sio? Mwanangu umesikia? Kaa vipi twende tukafanye ziara kwenye mjengo hapo, tujue tunaingia vipi. Wewe utatupeleka sisi tunafanya ziara ile nje kwa nje, wewe unaelewa ile michezo.
Mimi nikajausha tumaini.
Ili baadaye kaa vipi twende.
Kama kawa.
Yausha tumaini mwanangu.
Poa, tuanze. Wewe usho gani mwanangu? Mbona basieni?
Ah, wewe unamjua mwanangu huyu?
Namjua.
Acheleweshi. Baridi, kumbe unaelewa baridi. Kipunje.
Wa mwanangu tusizinguane.
Fanya kweli basi.
Hodi. Mama. Zima kakako yupo?
Kaka yupo.
Kaenda.
Hajaniachia maagizo yoyote.
Shika huu mzigo wake. Akiweza kugana nani mwambie Kipunje mbabe kaleta sawa?
Punje mbabe? Punje mbabe.
Ndio.
Ah.
Akija umpe. Sawa?
Sawa, nimpe. Si maziwa haya au sio maziwa? Ila subiri, akirudi nitampa. Akiniambia.
Mwanangu Chikando, siku ambazo mmeniarisha leo. Wewe kipunje mbabe kitu mlichokifanya cha kijinga. Zile ni kazi afu sisi tunauza uhai. Umenisoma Chikando? Yaani saizi mmenitibua, mmeniletea wadudu, mimi naona mambutuka kwa sababu vitu mlivyofanya ni wadudu. Haiwezekani sisi tuingie nyumba ya watu afu mzigo wapo uniambie tutoke. Haujasikia mlio wa risasi wala panga kuburuzwa. Ni shukrani tutaleteana sasa. Ndo kazi gani hizi saizi?
Unajua mwanangu, kabla ya kuongea kiukali hivyo, kwanza ungejua kwamba ni kitu gani kilichonisibu au kitu gani kilichotokea. Tungekaa tuelezane, ungekuja kiustaarabu.
Yaani mimi siwezi nikaja kiustaarabu, umenielewa? Kwa sababu hii kazi haijawahi kutokea. Toka nianza kufanya kazi mimi sijawahi kufanya kazi ya kibwege kama hii hapa iliyotokea sasa hivi. Wewe mwenyewe unaelewa hizi kazi afu tunauza uhai. Umenielewa?
Kikubwa ni kwamba ile nyumba ndo nyumba kina Masa.
Hmm?
Ni nyumba kina Masa. Sikukwambia tu rafiki yangu. Muda ule nachungulia dirishani namuona Masa.